Ukiangalia blaza kiufundi, namna Liverpool ambavyo ina wachezaji wengi wazuri, ukiangalia mtu kama Mo Salah, Sadio Mane, vipi mnaweza mkatakata kaendeleza aliye wimbi la ushindi?
Ni mechi ya away. Aston Villa wamepanda daraja, lakini mechi ya angalia Aston Villa ni timu inayoruhusu magoli. Imefungwa kama sikosei goli 14, imefunga 13. Kwa hiyo unapokutana na Jogoo katika staili kama hiyo, lazima aangalie kibla.
Jogoo ana njaa, anataka ushindi eh?
Ana njaa Jogoo kwa sababu sioni sababu yoyote, kwa sababu kwanza Jogoo akicheza na Aston Villa mechi ijayo anakutana na simu wake ambaye ni mtu ambaye wanapigania naye ubingwa Manchester City. Kwa hiyo mechi ya kesho, yani Liverpool lazima aondoke na pointi 3. Lazima.
Bwana blaza, jamaa ananiambia kwamba kesho lazima Liverpool amgaragaze Aston Villa. Ukiangalia kiufundi namna hizi mchezaji mmoja mmoja binafsi na ukiangalia kikosi cha Liverpool, wewe unaangaliaje game?
Hii game naiangalia, mechi inaweza ikawa ngumu. Maanake Aston Villa kaja kivingine naye mwenyewe. Kaja kuleta ushindani, katokea chini kuja juu. Ila na yeye mwenyewe anaenda kwenye mechi hiyo, anajua anaenda kucheza na nani. Atajaribu kutafuta mbinu za kwenda kuzuia wale wachezaji. Unajua shughuli nene kumzuia Mane, Salah, Firmino wasifunge, wasiingie kwenye nyavu ni vigumu sana.
Shughuli eh?
Ile safu ya ushambuliaji wa watu watatu mbele pale ni shughuli nyingine. Yaani ukiweza kuwazuia watoe sifuri tu bila. Yaani bila tu watoe, yaani wafunge moja bila, wenyewe wasipate goli. Ni shughuli hiyo. Yaani umefanya shughuli kubwa sana. Kwa Aston Villa da ajipange.